Tunaendelea na karibu kwenye risala tatu la Chomoza ambalo tuko na Dr. Elie sehemu nyingine tena siku hii ya leo. Chukua peni, chukua daftari, lakini kuwa kama una notebook yako basi chukua, ni wasaa mzuri sasa wa kuweza kujifunza na kuendelea pale tulipoishia. Karibu sana Dr. Elie.
Asante sana Brother Jimmy, asante mwanangu Evans, asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea sasa danger zone za wisdom au hekima. Hekima ni nyeti, lakini usipo check ipasavyo hekima inaangusha vibaya mno. Tuliongelea mfano wa Solomon, Sulemani, hekima ya kwake mwenyewe ndio iliyomfelisha, kwani alikuwa na mvuto mkali, akaita wanawake wengi karibu naye, alafu mwisho wa siku akuelewa kwamba kwa mwanaume danger zone ni mwanamke, na Suleiman alipoteza utukufu ule, akamwacha hadi Mungu. Sio watu wengi wanaojidai kwamba Suleiman alikuwa na wake wengi, mimi nikiwa nao wengi tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba utaanguka. Na kabla ya hapo, tungependa mwanangu tusomee, tuwe na reference kidogo ya maandiko, itasaidia vyema pale mwalimu mkuu alipokuwa anaongea Bwana Yesu katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 20, ili tupate picha tunapoanza kutiririka, tuelewe sasa kama umeme unavyozalishwa, positive ambao ni inasafirisha live, negative ambaye ni mwanamke na neutral ambaye ni mtoto, tuna deal vipi kila mmoja ili usiangushwe kwa sehemu yako hatari, kwa sababu ukishaelewa hatari ni hapa, unaweza ukaruka ili usianguke. Kitengo maalum katika mwili wa mwanadamu ni kinga. Nadhani asubuhi tuliwasiliana kwa njia ya simu pia. Mwanadamu yeyote inabidi uelewe kwamba wajibu wako, wito wako kwa maisha ni asilimia kubwa mno kuliko vishawishi vya watu wengine. Kwa hiyo ukiwa mdhaifu pekee unaweza ukaangushwa na asilimia iliyo ndogo. Kiukweli asilimia 90 katika utendaji wako ni mtaji mkubwa ili usianguke. Na ndio maana ulimwengu wa leo tuko too weak, kwa sababu watu wako responsible, kila mmoja anapeleka lawama, na asilimia kubwa tunapeleka lawama kwa danger zone. Unapeleka lawama kwa umeme, kwa kweli kupiga shoti wakati wameandika hapa ni danger, umeme upo. Umepigwa shoti unalaumu umeme. Bahati nzuri hapa dunia tunajua tuna mashirika kama TANESCO, unaweza kulalamikia TANESCO kwa wao ndio wanazalisha umeme, lakini umeme ungekuwa umeme peke yake unamlalamikia nani? Ni danger, ni danger. Ndio wanasema don't jump if you can't swim. Kama hujui kuogelea basi usijirushe kwenye maji. Wewe unajirusha kwenye maji, unaanza kuzama, alafu unalaumu maji. It doesn't work like that. Lawama nyingi kwa watu leo, madhehebu au watu tunao declaim sisi watu wa imani, lawama kwa watu wengine tu, mara wachawi wameniroga, mara watesi wangu wako wengi, mara watu wako namna hii. Kelele zote hizo ni kwa sababu hatuelewi ya kwamba asilimia kubwa ya wajibu ni kwako wewe mwenyewe muhusika. Uhusika wako ni nyeti. Tuendelee na kujifunza, na kwa neema yake Mwenyezi Mungu tutajengana kwa usawa wa mapenzi yake. Karibu mwanangu, tusomee Mathayo 8 mstari wa 20. Thank you.
Sawa, nitasoma kwa jina la Yesu kama ilivyoandikwa. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Naomba tena.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Mwana wa Adam ana pa kulaza kichwa chake. Brother Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, tulivyokuwa bado wadogo wadogo kwenye masuala ya imani, kuna siku tulifundishwa kwamba Yesu alikuwa hana hata pa kulala, which was not true actually. Ukisoma vizuri Marko ile sura ya kwanza mstari wa 35, ama usome tu yote utaelewa kwamba kila siku kabla hakujapambazuka Yesu alikuwa anatoka nyumbani alipokuwa anaishi anakwenda kusali.
Tuanze tu mstari wa 30 hadi 35 ya Marko sura ya kwanza, utapata picha. Yohana, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji walimfuata Yesu hadi wafike pale alipokuwa anaishi. Wakafika pia alipokuwa anaishi, maanake Yesu alikuwa na pakulala.
Of course.
Sasa zamani tulikuwa tumefundishwa kwamba alikuwa hana hata pakulala.
Tunaambiwa
Hata mimi mhubiri nikikosa nyumba kuna shida gani? Yesu alikosa pakulala. Ndio madhara ya kusoma maandiko kama gazeti. Maandiko yalikuwa inspired, inabidi ufunuliwe ili uelewe vizuri. Bahati mbaya inspiration haipatikani sana kwa dini. Inspiration inapatikana kwa Mungu peke yake, kwani wito wa dini ni kutafsiri maandiko kama yalivyoandikwa, lakini Mungu ni kufunua maandiko yalivyoandikwa. Now Yesu alisema mbweha wana, yani hadi mwana wa Adam ndege anakiota, lakini mimi mwana wa Adam sina ana pa kuweka kichwa. Kichwa kinakaa wapi? Juu ya mwili hapa.
hapa.
Ina maana Yesu alikuwa anasema sina mwili, sina kanisa, na wakati ule kanisa bado halijaanza. Maanake Yesu alikuwa kichwa tu. Mwanaume, mume ni kichwa, mke ni mwili. Hadi Yesu alielewa kwamba sehemu yangu nyeti pa kupeleka nishati yote ili niwe na balance ni kwenye mwili, kwani mimi kichwa pasipo mwili siendi popote, sipumui, sipumziki ipasavyo. Nahitaji kichwa kiwe na mwili wake. Na tunaposema kanisa sio jengo. Jengo ni hekalu, jengo ni sinagogi, jengo ni msikiti, jengo ni hema. Kanisa sio jengo. Yaani tuna confusion na mambo mengi. Tukisema kanisa sio jengo, moja kwa moja utaelewa kanisa ni mwili wa Kristo. Na kanisa hiyo tafsiri ambayo ni theological, lakini spiritually, tafsiri ya kiroho, kanisa ni kusanyiko la wale wote ambao wamemwamini Mungu na wametengwa na mfumo mama wa dunia hii. Manake ni nafsi zao. Ukiona miili yao kukusanyika pamoja, ndo wanatengeneza kanisa. Kwa hiyo inabidi tuwe makini, tusizani kanisa ni jengo. Nakwenda kanisani, unafikiri unakwenda kwenye jengo. Ndio maana watu wengi tunakwenda, tunadai tunakwenda kanisani, lakini hatutambui kwamba kanisa sio jengo lile. Kanisa ni yule uliyekaa naye pembeni au la. Kwa mujibu huo, wote ambao wanamwamini Mungu na wanatenga maisha yao kuishi katika utauwa ndio kanisa. Na kwa tafsiri ya maandiko pia kwa mujibu wa Biblia ni wachumba, manake ni sawa na mwanamke. Are we there?
Yes.
Kwa hiyo Kristo alikuwa analia, sina kanisa, sina pa kuweka kichwa.
Sina pa kuweka kichwa.
Sasa kanisa lilipoanza amepata sehemu, manake masikitiko ya Adam yalikuwa ni kupata anayemfanana. Sikitiko la Yesu ni kupata pa kuweka kichwa. Adam aliangalia wanyama wote, hakumuona anayemfanana. Manake haja ya Adam zote zilikwenda kwa Hawa. Anamtafuta Hawa. Ili upate picha ya kuelewa kwamba wajibu wa mwanaume ni kwa mwanamke,
Yes.
wajibu wa mwanamke kwa mwanaume.
Kwa mwanaume.
Ndugu mzazi, wazazi wengi katika dunia hii, miaka nenda rudi, tumefeli hapo hapo. Mzazi yeyote anayejifanya mtaalamu kwa malezi ya watoto alafu anashindwa kumudu mzazi mwenzake ni mnafiki, ni mbovu. Leo tunaona wengi wana claim, talea wanangu peke yangu, nina uwezo. Ndugu, malezi yale unaofanya kama competition, kuonyesha kwamba unaweza ukalea mtoto, umepeleka umeme sehemu ambayo sio hatari, unataka mteremko. Ndugu zangu, mteremko, mafanikio ya kweli yanakuja pale ambapo unasikia energy inakwenda in action. Na bahati mbaya ya kimaisha, ukipeleka nishati ndivyo sivyo, ni hasara mtupu na madhara yake ni balaa.
Ni sawa na mtu ambaye ameamua kuweka umeme kwenye maji alafu anasema atatembea humo. Sijakwambia uneglect watoto wako, lakini kiukweli haswa njia pekee ni mwanaume kwa mwanamke, mwanamke kwa mwanaume, watoto kwa wazazi. Sijui tuanze wapi, lakini tuanze kwa mwanaume. Mwanaume unayetutazama sasa hivi, dunia hadi miaka yote hadi leo hatuelewi kwamba neno mwanamke ni sawa na mystery. Mwanamke ni sawa na mystery. Neno mystery ni jambo ambalo ni siri, ni fumbo. Mwanamke aeleweki. Kwa kadiri mwanaume unavyojikita kumwelewa mwanamke, ndivyo hivyo utazidi kuwa disappointed maishani mwako. Utawabadilisha, lakini utazidi kupata deception. Sulemani aliangukia mtego huo. Alikuwa nadhani yeye ni mtaalamu kwa sababu ana hekima, ana play katika danger zone, anachezea humo, anachezea humo, mwisho wake akamwacha Mungu kabisa. Suleiman. Mwanamke ni very dangerous kwa sababu mfumo wa mwanamke ni mfumo ambao umepewa umungu zaidi. That's factor number one. Ukisikia neno ufunuo ni neno la kike. Manake ukisikia neno mystery, siri, ni neno la kike. Ndio maana mwanamke hawezi kukaa na siri kwa sababu yeye mwenyewe ni siri.
Eh?
Yes. Maji hayanywi maji. Mwanamke hakai na siri kwani yeye ni siri. Nature yake ni siri. Mwanamke ukimwambia neno ana uwezo wa kukaa na jambo bila kulitoa kwa saa 34. Baada ya hapo anachemka, anataka toe. Manake sio sehemu ya kuweka siri, unachukua siri unaweka kwake. Maji hayanywi maji. Yeye mwenyewe ni siri. Siri za mambo atatoa tu, ataongelea hayo.
In anyhow.
Ukiweka mbegu kwake tumbo litaonyesha. Manake hatunzi siri kwa sababu yeye mwenyewe ni siri. Mwanamke ni divine mystery. Ukirudi mwanzo kabisa, hapo ujumbe kwa kina wanaume wengine wanafikiri kwa sababu ametembea na wanawake wengi anajua mwanamke. Unajua uchi wao, unajua miili yao, lakini yeye humjui. Now, ukirudi mwanzoni kabisa mwa historia, kwa mujibu wa maandiko, Adam na Hawa. Adam alitolewa ubavu, Hawa akatengenezwa. Adam alikuwa bado usingizini, alivyoamka akafunuliwa kwa udongo uliokuwa mbele yake, lakini ardhi hakufika. Mwanamke anaweza kawa udongo, anaweza kawa ardhi. Sehemu pekee mwanaume inabidi usome, inabidi umsome mwanamke kama ardhi. Kama hujaridhika basi usitie mbegu hapo. Kama ardhi ni muziki. Miaka ya nyuma hapa exploration ya ardhi hii ya sayari hii ilikuwa just 5%, 5% tu. Adam alipoamka akaona mbele yake huyu kama mimi, ni mfupa kutoka katika mifupa yangu, ni nyama kutoka katika nyama yangu. Lakini Adam aliongelea ardhi iliyokuwa mbele ya, aliongelea udongo, sorry, uliokuwa mbele yake. Lakini mwanamke sio udongo tu, ni ardhi. Are we there? Mwanaume ni mpanzi kwa mfumo, mwanamke ni ardhi na udongo. Kwa hiyo judgment ya Adam ilikuwa thorough, alimjaji vizuri Hawa bila kukosea kama udongo. Mpanzi yeyote anayejua ni mpanzi anayestadi udongo, kwamba udongo huu una fertility, Una uwezo wa kuzalisha, kuotesha mazao yangu. Nikiweka hapa green apple naweza nikavuna. Nikiweka hapa mparachichi tapata mparachichi mwenye afya njema kama Moshi. Lakini hapa nikisubutu mparachichi sivuni. Lakini ukiwa Moshi hakuna shaka, udongo unakuruhusu kwamba mparachichi wa namna hii na ladha namna hii tatokea Moshi. Nikiweka ndizi ya namna hii Bukoba, niko Kagera nitavuna. Nikiwa Mbeya, unajua, you name your soil. Kuna earth, kuna soil, kuna ardhi na kuna udongo. Mwanaume jikite kumsoma mwanamke kwa udongo. Ndio maana ni muhimu mno usivutiwe na mwanamke kwa muonekano wake. Inabidi uvutiwe naye kwa matendo yake ambayo ametenda bila wewe kujua. Nani ana muda hiyo? Ulimwengu wa sasa hivi wa sanaa. Kwa nini tunakuwa na magonjwa yasiyoeleweka? Tuna matatizo ya kiafya chungu nzima. Matatizo haya yanasababishwa na fikra, nishati haitulii ndani ya miili yetu. Hatuko tena stable psychologically and spiritually, hatuko stable. Ndio maana hadi sisi watu wa kiimani ambao tunasema tunadili na mambo ya kiroho, tumeanza kudili na mambo ambayo ni social, mambo ambayo ni ya kisaikolojia. Maanake kiroho kufika ni mziki, ni mbali mno. Watu wana matatizo yanayosomeka ni mazito mno kisaikolojia. Kwa hiyo hata wahubiri wameanza kuhubiri kama wanasaikolojia, wameacha kitengo chao cha kiroho, kisa kiroho ni mbali mno, kwa sababu hata sisi wenyewe tunaohubiri tuna matatizo ya kiroho. Kwa hiyo tudili na mambo kama binadamu tu, kama mwili, kwa sababu kiroho kufika ni kazi. Kisa tunatafsiri ndivyo sivyo, tunajiengage katika link na nishati inayoweza kuzuru maisha yetu wenyewe. Taraka ni ngapi leo kwa asilimia? Watoto wanaelelewa bila wazazi. Baba, ni wito wako mwanaume. Kama ulishachagua, tutakufundisha pia namna ya kudili naye. Hapa tunasisitiza ondokana na zana ya kudili na mwanamke kama ardhi. Utaelewa ni siri. Ni siri, yani mwanamke ni siri, nature yake ni mystery. Inahitajika revelation. Sasa kitabu kilichofunga Biblia nacho ni kitabu cha mwanamke, kitabu cha kike. Ufunuo ni kitabu cha kike. Neno revelation ni feminine, ni neno la kike. Genre yake ni feminine. Tukirudi hapo udongo, hapo mwanaume ana uwezo wa kusoma. Angalia rotuba, angalia tu matokeo yake, mambo yanayozalishwa pale, ndio unaweza ukapata picha. Inabidi ujue ametokea familia gani, wanakaa kwenye ndoa au la. Udongo ule unaotesha ndoa au la. Udongo ule unazalisha mazao fulani au la. Take your time. Leo wanaume wengi wanafuata mwanamke kwa sababu ya shape. Shape na vary. Akiumwa shape ile inaweza kubadilika ghafla. Na wanawake wanajua hilo, wengine wanaanza kuvaa shape. Shape unavaa, manake unajidishonor, unajiondoa heshima. Ukivua mtu unayemvutia, si utamvulia? Ukivua utakaa na vitu ulivyovivaa. Manake mtu ambaye hana imani na muonekano wake tayari ni mgonjwa. Manake hiyo ardhi inakudanganya we mwanaume. Unapofuata hiyo, unafuata hiyo udongo, unaona kwamba udongo huu ndio nikiweka mbegu itafaa. Ndugu, mbegu haifuati shape. Na tena kwa taarifa yako, udongo unaootesha vizuri mno sio udongo ambao unaonekana nzuri kwa macho, ni udongo uliokaa shagalabagala.
Kuna udongo mwingine ni udongo wa uko swampy, udongo wa tingatinga. Kama wewe ni mwanaume umeona huyu mwanamke ni tingatinga, basi jiandae kuweka mpunga. Kama unataka kupanda mpunga hapo, huyo mwanamke anakufaa. Kama kuna wanawake tingatinga, sasa wewe unataka eti nitalima mparachichi hapo, hasara.
Sana.
Hakikisha unaweka mpunga. Kwa lugha nyepesi, mwanaume wajibu wako ni kusoma mwanamke yuko na nature gani na utaweka mambo gani kwake ili upate mavuno, mazao. Ndio maana watoto wanaozaliwa leo, watoto wanazaliwa kama maadui. Ndugu, uadui wa wazazi nafuu, lakini uadui wa watoto sasa hivi ndio dunia imeharibikia hapo. Watoto ni waasi wa kufa mtu, kwa sababu mpanzi ana, yani kinachooteshwa pale kwenye udongo huo ni magugu matupu. Ukigeuka vichaka, utakula vichaka. Baba sasa unabaki unaanza kulalamika, sielewi huyu mwanamke asimamii watoto. Wewe baba ukumstadi mwanzoni kujua kwamba udongo huu kwanza sio udongo wa ndoa, sio udongo wa kuweka mbegu ndoa. Ndugu zangu, tuambizane kweli, dunia hii sio kwamba watu wote wataoa. Yesu hakuwa na mke, Paulo hakuwa na mke wa kimwili. Sio kwamba watu wote tuliozaliwa hapa inabidi tuoe, inategemea na mission yako. Kama mission yako ipo pia unataka kuendeleza uzao wako, sio mbaya, lakini hakikisha udongo ule unafaa, una study udongo huo thoroughly. Na ndio wajibu wa wazazi pia kusaidia watoto wetu wanaotarajia kuingia katika ndoa. Unaangalia mzazi, mtoto anapokuletea mchumba, inabidi wewe sasa ufanye kama usalama wa taifa, kagua familia hiyo mwanetu anakokwenda, familia hiyo ikoje? Hatuongelei familia ya mwanamke, tunaongelea familia ya mwanaume, kwani familia zozote zile mwanamke akiwa mwanamke anaweza kadili nayo. Si hiye ni siri. Aliyejificha kakuzidi akili. Mwanamke amejificha, amefichwa na Mungu, kwa hiyo amekuzidi akili. Mwanaume yuko powerless mbele ya mwanamke. Ukitaka kupata hiyo picha uipate mwanzoni. Ndio maana watu wa dini walihakikisha mwanamke azuiliwe, asiinuliwe inuliwe, tutaanguka faster tu sisi wanaume. Bora yeye abaki pale awe kinga kwetu sisi wadhaifu, ndio tusimame twende mbele. Unaweza ukatumia nuclear bomb wakati vita imeanza sasa hivi tu, inakuwa suluhu ya mwisho. Wamarekani waliitumia Hiroshima na Nagasaki, wakajuta mpaka kesho, na wameweka marufuku watu wasitumie tena bomu ya namna hiyo. Walitumia mwisho. Mwanamke ni nguvu ya mwisho. Usizani wanaume wanaongoza ibada, wanaongoza misikiti, makanisa kwa sababu wao ndio wanaume, ndio watawala. Ndugu, turudi kwenye maandiko. Mwanamke ni mystery, ni divine power, sio masiara. Watu wa dini walioanzisha kabla yetu sisi hatukuwepo. Data hizo una. Dini ilianzishwa na wakina wanawake, ndio mashabiki wa kwanza na ndio wa kwanza kuboresha movement hiyo, ni wao. Hata ishara zote za dini kwa asilimia kubwa ni za kike. Nyota na la kike, mwezi dike, msalaba ni dike. Neno msalaba ni neno la kike, neno dike. Kiingereza tu inaeleta tu definite article de de de. Lakini ukienda lugha kama French wanakuambia la croix ndio msalaba, ile la ni jike tayari.
Pazito.
Ndugu mtazamaji, mwanamke ni power, si mchezo. Ndio maana wanaume wote waliooa wanawake wenye furaha, mwanamke akiwa na furaha afu mwanaume huyo anaishi na mwanamke mwenye furaha, huyo mwanaume hawezi kuwa na pressure. Hata ingekuwa ya ukoo inaondoka. Yeah. Ukioa mwanamke ambaye ana ajenda tofauti, mwanababa utajuta. Ambaye ana ajenda ya biashara, kwamba anakuja kwenye ndoa ili ajiokoe na umaskini. Haya, Ndugu, nakwenda mission tofauti kwenye ground tofauti. Nana mwanababa, tegea sikio. Kwa magari negative ni energy flow, unapunguzwa wapi umeme uende wapi? Manake ukikutana na udongo wenyewe sio wenyewe, utapoteza mbegu, utapoteza mtaji, utapoteza maono, utapoteza vyote, kwa sababu atakuwa anapunguza, anakupunguza kuelekeza sehemu sio husika. Manake wewe utachajiwa tena. Ulipanda mbegu, umegharamia, umepalilia, umeteseka, lakini mavuno hamna, ni hasara tayari. Na badala ya kumlaumu mwanamke, ndugu mwanababa, wewe si ni mpanzi, jifunze kuelewa udongo huu. Na kwa hadi tulikuwa tunasema wazazi wa upande wa mwanaume, mtoto wenu anapowaletea mchumba, msiangalie tu watazaa watoto wazuri, msichana mzuri huyu. Ndugu, udongo usivutiwe na muonekano wa udongo, uvutiwe na sifa zake, kwani dunia hii wa kwanza hayupo. Sisi sote tunaoishi leo tulitanguliwa na wengi mno. Ndio maana hata mtoto aliyezaliwa leo ashafiwa. Watoto waliozaliwa leo washafiwa kwenye ukoo wao. Manake mimi na wewe sio wa kwanza. Unapoangalia udongo usifikiri kwamba mimi ni wa kwanza. Unaona tu inameremeta, sifa zake zinasemaje? Wababa wa sasa hivi unatafuta sehemu ya kutumia hela, kwa sababu hapa Tanzania nafuu, harusi inafanyika kwa michango. Ndugu zangu, kwingine tuliko pita pita sisi, ukitaka harusi we mwanaume, we mwenyewe utagharamia. Unamwambia baba yako, akwambia basi uniletee mwanamke nimuone. Anakwambia basi namuona, sawa, endelea. Hakuna kikao cha michango. Yaani nchi imebarikiwa sana, na tusitumie kama udhaifu ya kupoteza, kuingiza watu hasara. Nimeshawaambia mara kwa mara, sasa hivi hasara kubwa dunia hii ni mbili, elimu na ndoa. Unagharamia hela nyingi kwenda shule, unamaliza shule kazi hamna. Gharamia gharama kubwa kutengeneza harusi, baada ya miezi minne mitano harusi hamna. Zamani mwanaume anatoa gharama zake mwenyewe kuoa mke wake, sio masiara. Kumwacha hivi hivi ni mziki mpaka kieleweke, hakuna hiyo, sio option. Lakini wewe hujagharamia kivile, umebebwa kabisa mzima mzima, hata ikipata hasara utaumia kwa nini? Kwa lipi? Wazazi sasa ambao watoto wenu mnawapeleka vibaya, amekuletea mchumba, angalia familia hiyo mwanamke anakotoka, huyo mwanamke anaweza kawa udongo wa aina gani? Anakaa katika ndoa, atamuokoa mtoto wenu? Mazao yatapatikana hapo? Au mtatoa wajukuu watakao waita nini wachawi? Kwa sababu wale wajukuu wametokea kwenye udongo wenye rutuba tofauti kabisa. Yani wanaita babu mchawi, babu ndio karoga familia hii nzima. Huyo babu ambaye ulifikiri umefaulu, kumbe umejifelisha. Yote yanaanza kwenye mwendelezo tu. Ndo kwa nini Mungu anatoa thamani mkubwa sana kwa mwanamke? Kwa sababu umungu wa dunia hii uko kwake. Ndio maana DNA haipimi kwa mama, kwani DNA ya mama haina mashaka. Mama yako ni mama yako kabisa, lakini baba yako, yani kuna mambo ya kuuliza uliza maswali, you never know, who knows, only God does. Unajua kufanana ni psychological. Kaambia Dr. Elie ni kaka yake Jimmy kabisa, mtoto wa baba yake mkubwa. Ukituangalia vizuri unaweza ukakubali, kumbe hamna kitu kama hicho. Lakini kwa sababu umeambiwa psychologically wamefanana, naona wamefanana, ndio maana wewe ndio umeshadanganywa, umeshadanganywa kabisa.
Weupe.
Kufanana sio kisa, sio kigezo. Kufanana ni psychological. Manake DNA inapimwaga kwa baba ili hakikishe ni baba yake ndio aliweka mbegu, lakini DNA ya mama ni certain. DNA ya mama ipo, simetoka tumboni mwake, wataikagua vipi? Ndio maana mzazi haswa ni mama.
Manake umungu katika dunia hii, uumbaji haswa unafanyika kupitia mwanamke. Ndio maana zamani miungu kwa asilimia kubwa walikuwa wa kike. India hadi leo wana observe hiyo,
Mm.
kwa sababu ndiye anayezaa, manake ndiye anayeendeleza uumbaji, sio masiara, ndugu mtazamaji. Na nini wanamuziki mnaotoa wanawake wacheze uchi, nini wanaume ambao hamna hata mwili wa kuvutia, unajifunika nguo mwanamke acheze nusu uchi, ina maana hujui thamani ya mwanamke. Na kina wanawake mnaozalilisha wanawake wenzenu kwa sababu umekosa maono, unakwenda kujichezesha ovyo ovyo. Serikali zetu mwe tunaangalia pia mambo kama hayo, sio kamata wezi tu. Wezi wameharibikiwa kwenye maadili, wengine wanaharibu maadili officially, anaharibu maadili. Sisi ni Waafrika ndugu zangu, tuna kacha yetu ya heshima. Mwanamke mmoja anazalisha wanawake wote, mwanaume mmoja hawezi kuzalisha wanaume wote, haiwezekani. Mwanaume ana individuality, lakini mwanamke ana operate in unison. Mwanamke, mama mmoja ni mama kwa wote. Mke wa baba yako akiwa safi amefit, utamuita mama in no time, lakini mume wa mama yako kumkubali kwamba ni baba ni mziki.
Mm. Mm. Mm.
Manake mama ni mama kwa wote. Thamani ya mwanamke ni mkubwa mno, sio hata thamani ya kutetea kwamba mwanamke naye anaweza. Na kina mama wanaofanya vikundi vyao vya kishetani vya kuja kuonyesha mwanamke kwamba kumbe mnavyofanya hivyo mnamuonyesha hawezi. Ndio maana unaweza ukanikuta mimi napita kwenye TV naongelea machafuko yanayopita pita mtaani, eti ongelea topic fulani, unaonaje kuhusu mambo fulani, natangaza propaganda ya kijinga. Dhamiri yako haitambui. Dunia yetu tulianza sisi. Tusamee tu wakali kidogo, kwa sababu mapepo wale ni mapepo ambao wanatoka kwa ukali tu, sio kwa upole.
Mm. Mm. That's true.
Eti mwanamke tumeonea sana sisi wanawake, inabidi tusimame. Umeonewa kwa nini? Mwanamke mmoja ndio amepunguza thamani ya wanawake. Mwanamke ni the last line of defense. Mtu akidharau mwanaume alafu mke yuko standard, huyo mwanaume bado ana hadhi. Mwanamke akishapigwa chini, mwanaume amefumaniwa, mke wake ana hadhi, lakini mwanamke amefumaniwa, mwanaume kabisa kaput. Ni wakina baba tuwe macho. Zamani dunia hii, ukirudi miaka 17, 16, 14, rudi nyuma kabisa, hadhi ya mwanamke ilikuwa mkubwa zaidi ya mwanaume kabla dini haijapata impact kubwa. Watu wa dini wakaelewa shetani anatuangushaga wepesi kwa huyu, kwa sababu yeye ni super power. Adam alikuwepo pale wakati Hawa anakula tunda, na aliyeambiwa, Mungu akumwambia Hawa kwamba msile tunda, alimwambia Adam, soma maandiko, kula matunda yote, lakini iliyoko katikati ya bustani usile. Manake taarifa yeye ndio alikuwa nayo kamilifu, kampa na Hawa. Lakini Hawa alipokula akampa Adam. Adam akubisha hata kidogo, lakini ingekuwa Adam ndio amempa Hawa, Hawa angemkumbushia, we vipi? Si Mungu alikataza? Ndugu zangu, sehemu ya kuweka data ipasavyo ni kwa mkeo. Ana uwezo mkubwa wa kukulinda we mwanaume. Naona referee ameangalia saa, lakini
Nukta.
nukta kabisa
Nukta.
ndio balaa.
Mm. Nukta.
Nukta tunasema hivi kwa nukta, nukta nayo inaongea. Yaani I wish tungekuwa na siku nzima tunaongea tu, tuna enjoy.
Nukta.
Well, nukta inasema hivi, na wewe pia nisingekuuliza. Nukta inasema hivi, mwana baba, mwanamke ni udongo na ni ardhi. Kama ardhi ni mystery, ni siri, haeleweki, hasomeki. Ndio maana wanaume wengi waliotoka kwenye terrain hiyo wamesema ni very slippery. Mwanamke haeleweki, unamsoma kama ardhi, huwezi ukamwelewa.
Haeleweki.
Hata bahari imebebwa naye, bahari imebebwa na nchi na ardhi. Manake mwanamke ni siri, na sehemu ya siri haswa ni mwili asilia ya mwanamke.
Sababu ni siri. Usimlenge kwa ardhi, usilenge kumwelewa. Mke wako anakulalamikia, basi mimi nimechoka kazi siku hizi, kazi nyingi. Ukisubutu kumwambia na wewe pumzika, kazi yenyewe pia atakugeuka dakika hiyo hiyo kwamba sasa si ni kazi ninayofanya, tafanyaje? Huko amelalamika.
Yes.
Manake complexity yake ni kali mno. Ndio maana mwanamke ni wa kuelewa kinachosomeka kwake.
Haeleweki.
Usitarajie kuelewa kilichofichwa, utapotea mwanababa. Usimsome kama ardhi. Watu wanaofanya geology wanaangalia, wanasoma ardhi kwa malengo maalum. Wanawaambia hapa alimasi inapatikana, hapa diamond inapatikana, hapa kitu fulani inapatikana. Mnasoma kwa lengo maalum, manake kinachofunuliwa. Ila ukitaka kufaulu kwa mwanamke, elewa tabia zake ambazo ni ashiria, tabia zake zote zilizosomeka moja kwa moja. Jikite hapo ukiwa una muendo pale pale kwa tabia zilizosomeka, kwani ndio udongo pale alipo. Ukimpima kama ardhi ni ulimwengu. Elewa familia yake wakoje, ana tabia gani, anaongea sana, anaongea mambo yapi, anakaakaa vipi, mambo yaliyofunuliwa tayari kwa mwanamke. Usihangaike na uelewa mwingine, uelewe tu the obvious. Ukimchimba mwanamke umemtifua, utawahi ishi naye. Ndio maana mwanamke ampendi kamwe mwanaume ambaye ni judgmental, anapenda yule ambaye ni supportive. Kwa hiyo mwanamke anaweka in the obvious mambo ambayo anatarajia yaendelee kama udongo. Ardhi anakuja juu yako kama udongo, weka mbegu kwa usawa wangu. Ndio maana ukiwa unamhukumu sana mwanamke, ukiwa unamlaumu, akitaka kuongea wewe unaongea sana, akitaka kusema hivi wewe vipi, ukiwa unamkatisha tamaa, atakuachia negative, atakuachia umeme ambao ni hasi, maisha yataeleweka. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana tujalie tuendelee kutiririka katika mfumo wa kuepukana na danger zone ya hekima, ili mawazo yetu yatembee kwa wepesi na mafanikio yawe dhahiri. Tuwapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha amani, umoja na mafanikio kamilifu kila itwapo leo. Bwana, ibariki Afrika na uongozi wetu wote, bariki ulimwengu wote na tunza amani yako kati yetu. Bariki pia viongozi wanaotusimamia katika imani, watusimamie kwa usawa wa mapenzi yako. Bariki wote watumishi wako vile vile, amani na umoja usome, mambo haya yasomeke kwa usawa wa mapenzi yako. E Bwana, ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki daima, ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Kama ambavyo amesema Dr. Elie kwamba mwanamke haeleweki, haeleweki kama ardhi.
Kama ardhi.
Haeleweki. Something big is coming na Dr. Elie very soon. Endelea tu kutuombea. Itakuja hivi hivi, hivi hivi tulivyo, hivi hivi. Hivi hivi very soon. Tuendelee kutuombea na usilaumu kwamba ni kama muda muda. Mimi ni kiranja hapa, lazima niweze kuacha vitu vingine vipite dokta. Kwa hiyo lazima nizingatie time kuruhusu vitu vingine viweze kuja. Naomba nimpe nafasi dokta kuweza kuondoka, alafu ninarudi. Yaani bump up, alafu tutarejea hapa. Thank you doctor.